Jina naitwa Bwana Joseph Simon Manyenza, ni mkazi wa Kahororo. Muda mfupi tu ndege tumeona ikizunguka mara mbili. Sasa ilivyorudi mara ya pili ilikuwa kasi sana. Kwa mara tukaona inaingia inazama, inaingia moja kwa moja kwenye maji. Sasa hatukujua ni abiria ama ni ya nani. Kwa hiyo tulikuja kwenye tukio hapa kuangalia, wanatuambia ndege ni ya wanajeshi, walikuwa kwenye mazoezi. Kwa hiyo kwa picha hii na picha iliyopita hii ya juzi ya ndege, kwa kweli inatuogopesha sana. Tulikuwa tunashauri labda serikali ihamishe huu uwanja, uwanja uhame kabisa, kwa sababu tayari imeshakuwa tayari ni mkosi. Kwa hiyo kila mtu anayesema ndege Bukoba atakuwa akikimbia kipanda, kwa hiyo ndege zitakosa hata na abiria, kwa sababu watu wana hofu uwanja haufai tena, umeshakuwa na mkosi. Kwa hiyo shauri serikali ihamishe uwanja kule mahali ambapo walikuwa wanatarajia kuweka kwenye Kajunguti, ili watu wawe na imani ya kusafiri na hizi ndege.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.